Inasema ya kwamba na Yesu akaenda kule mama ya Bethsaida, na Bible inasema kulikuwa na birika ambayo wagonjwa walikuwa wanategemea. Wakati malaika anashuka anatibua maji ndani ya lile birika, Bible ikawa inasema jana anaingia wa kwanza alikuwa anapona magonjwa yake yote, na kulikuwa na mtu alikaa pale miaka 38. Maandiko inaniambia ya kwamba ilipokuwa inafika zamu yake ya kuruka ndani ya lile birika, mtu alikuwa anatoka kutoka nyuma anaruka mbele yake, na maandiko inasema aliyekuwa anaruka wa kwanza, magonjwa aliyokuwa nayo yalikuwa inaondoka, yani anakuwa anapokea uponyaji. Kama alikuwa kiwete, miguu zinanyooka. Kama alikuwa kipofu, macho yake inarudi. Kama alikuwa kiziwi, haleluya. Ilikuwa ni jamii ya wagonjwa, viwete walikuwa pale, viziwi walikuwa pale. Nikasema Kayole, Kayole ni kama Bethsaida. Watu wengi ni wagonjwa, lakini wanajikaza na magonjwa yao. Wengine ni umasikini, wanajikaza na umasikini wao. Yesu akasema ya kwamba ikiwa utaamini mama, uponyaji itakuja ndani mwako. Injili ni imani, injili ni kuamini. Unapoamini mama, magonjwa yako itaondoka. Pigia Yesu shangwe na vigelegele.
Nataka nisome kitabu cha Yohana. Na hata sijasema majina yangu. Ninaitwa Pastor Titus Buyengo. Kristo ni Bwana, nimeokoka. Kristo ni Bwana na katika moyo wangu na kwa maisha yangu. Mimi ndio mchungaji wa hili kanisa, naitwa Word of Life. Nashukuru Mungu maana amependa tukawe hapa siku ya leo. Na nimeoa, niko na mke mmoja. Wacha mke wangu awasalimu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nipungie mkono kama unaniona. Ninaitwa Cynthia, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Mungu awe nanyi.
Nilichagua vizuri, si ni kweli? Ni mrembo. Bwana akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Tumebarikiwa na watoto wengi. Naona wengine wamesimama hapa mbele. Bwana awabariki kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nasoma kitabu cha Yohana 11 kuanzia mstari wa 17. Maandiko inasema, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwa hapa, ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yeyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi hiyo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi tena. Baba, nakushukuru kwa ili neno. Bariki kila mmoja anayesikia sauti hii. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Sema amen.
Nimekuambia nataka nichukue tu dakika chache na naamini Mungu anaenda kubariki maisha yako. Nimekuambia majina yangu naitwa Pastor Titus Buyengo, lakini jina langu haliwezi likasaidia maisha yako. Jina la rais haliwezi likasaidia maisha yako. Majina ya viongozi itasaidia maisha yako. Kuna jina moja ambalo lina uwezo wa kusaidia maisha yako, na hilo jina ni la Yesu Kristo. Hilo ndio jina nimeleta mjuu, jina ambalo Linafufua, jina ambalo linaponya, jina ambalo linainua. Bible inaniambia ya kwamba Yesu akaambia wanafunzi wake, rafiki yangu kule Bethany amelala. Wanafunzi wa Yesu akamwambia Yesu, kama rafiki yako amelala ataamuka tu. Yesu akaambia wanafunzi wake, hamuelewi, nasema Lazaro rafiki yangu amekufa. Wanafunzi wakamwambia Yesu, tumekuwa tu Bethany juzi na walitaka kupiga na mawe. Yesu akawaambia, jamani, wakati wa usiku mtu anaweza akajikwaa, lakini wakati wa mchana mtu hawezi akajikwaa. Yesu akawa anamaanisha, mimi ndio hiyo nuru, mimi ndio hiyo mwangaza, mimi ndio hiyo uzima. Haleluya! Yesu akafunga safari ya kwenda Bethany kwa kina Lazaro. Bible inaniambia ya kwamba wakati Martha alipomuona kwenye kilango akiingia, akaenda akamkumbatia, akamwambia, Master, kama ungelikuwa mahali hapa, rafiki yako Lazaro angekuwa amekufa. Bible inasema ya kwamba Yesu akamwambia Martha, ukiamini tu, huyu Lazaro unayesikia amekufa anaweza akafufuka tena. Yesu akamwambia, Martha akamwambia Yesu, nitanajua atafufuka, lakini siku ya ufufuo. Yesu akamwambia hapana, hata siku ya leo anaweza akafufuka. Maandiko inaniambia ya kwamba Yesu akauliza swali, jamani, mmemzika wapi Lazaro? Wakamwambia Yesu, amekaa kaburi siku 4, huyu Lazaro ananuka. Yesu akawaambia, ninajua, lakini nataka munionyeshe mumemzika wapi. Haleluya! Akawaambia, jamani, nataka munionyeshe tu mumezika wapi Lazaro. Bible inaniambia ya kwamba walipoonyesha Yesu mahali wamemzika Lazaro, akaenda kwenye lile kaburi akawaambia ya kwamba vile mliekelea hilo jiwe nataka mliondoe, maana hamukuniuliza ruhusa. Mlipokuwa mnaekelea jiwe hamukuuliza ruhusa, nataka muondoe vile mliekelea. Bible inasema ya kwamba wakaondoa lile jiwe. Walipoondoa lile jiwe, Yesu akasema, Lazaro, toka ndani ya kaburi. Lazaro akatoka ndani ya kaburi. Ninaona Kayole ni kama Bethany. Kayole iko Bethany, biashara za wengi ziko Bethany. Mahali Lazaro alikuwa, ndoa za wengi ziko Bethany, hizi maploti ziko Bethany. Yani katika nyumba yako si magonjwa, si mauti, si mvurugano, kupigana na bwana yako, kupigana na mme wako. Natangaza jioni ya leo, Yesu alipoingia alikuwa uzima. Nimeleta Yesu ambaye ni uzima, ataponya maisha yako, atakemea uchawi, atakemea mauti. Haleluya! Wapi shangwe na vigelegele jamani? Piga Yesu shangwe na vigelegele. Ndio maana mimi nilianza kusema jina langu haliwezi likasaidia maisha yako. Mahali nimetoka haiwezi ikasaidia maisha yako, lakini Yesu ana uwezo kusaidia maisha yako. Ninakutangazia leo, hiyo roho ya mauti waliokusukumia haitakupeleka makaburini, haitazika maisha yako. Na kamata roho ya mauti. Ukitembea kwa hizi maploti, kila mahali unaona watu wameweka meza, eti ni meza ya kuchangiza pesa ya matanga. Leo hiyo roho inakamatwa, hiyo roho inakamatwa, hiyo roho inakamatwa, hiyo roho inakamatwa ndani ya maisha.
Maisha yako inakamatwa, kwa hizi maploti inakamatwa. Leo nakamata roho ya mauti. Si kwa makanisa washirika wanazika, si kila mahali watu wanazika. Hiyo roho inakamatwa. Wewe unayekaa Kayole, kuna kitu wewe uelewi. Leo acha nikuambie, hii Kayole unayoona ilikuwa ni shamba ya makonge. Watu walikuwa wanatoka Umoja wanakuja Kayole. Kama hizi manyumba hazijajengwa, wanafanyia usharati ndani ya makonge. Ndio unaona watu wanakuja Kayole kama wameoana, wakianza kutafuta nyumba waingie ndani kama wameoana, wanaachana. Maana hiyo roho ya usharati. Pokea damu leo, utatapika, utaachilia makanisa, utaachilia wainjilisti, utaachilia ndoa za watu. Hai! Watu wamependa injili ya panda mbegu. Sijakataa, ni mzuri, lakini sijapewa hiyo neema. Wacha mimi nikuhubirie mama, maana siku moja utaenda mbele za Mungu, usiseme hukusikia. Leo nakuletea habari njema, upende usipende, ile siku utaenda mbele za Mungu usisema hukusikia. Yesu anahitaji maisha yako, anahitaji maisha yako mama. Angalia vile unateseka, chochote unafanya kifaulu, siwache Mungu akusaidie. Natangaza jioni ya leo, wewe Kayole una masikio, achilia watu wa Mungu, achilia kanisa, achilia biashara, achilia masomo ya watoto wa Yesu. Watoto wako leo akili zao zirudi. Mume wako aliyepotelea nje, natangaza atarudi katika jina la Yesu. Mimi huwa nashangaa na watu, unakuta mtu ako na familia mzuri, familia yake ni mzuri, halafu anakutana na mwanamke mmoja kule nje jambazi, anakamata maisha yake kupitia uchawi na madawa, anaanza kusomeshewa watoto na aliye na familia, anaacha familia yake, anasomesha mtoto wa mtu mwingine. Natangaza hiyo roho leo inakamatwa, inakamatwa, inakamatwa. Roho ya ulevi inakamatwa, roho ya ukahaba inakamatwa, roho ya uzinzi inakamatwa. Watu hawezi wakaokoka, hiyo roho inakamatwa. Sema ikamatwe.
Kamatwe. Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Maandiko inaniambia Daudi akasema, nimelia machozi yamejaa chupa. Angalia machozi umelia mama, angalia mateso unamepitia ndani. Umetembea kwa waganga umemaliza, umetembea kwa wachawi umemaliza. Eti walikudanganya twende nyumbani kwenu tuzike meme vitu vya kuzuia mtu wa macho mbaya, kumbe hukujua walikuwa wanafunga maisha yako. Leo tunaenda mpaka ndani ya familia yenu, tunakamata hiyo uchawi, tunakamata hiyo uganga, tunakamata hiyo majini, tunakamata. Sema ikamatwe.
Kamatwe. Name of Jesus.
Haleluya. Maandiko inasema Yesu akauliza, jamani, mmemzika wapi Lazaro? Natangaza jioni ya leo, wale wanaotaka kuzika maisha yako, hawatatoboa, hawatatoboa leo. Lazima utaishi mama, lazima utaishi mzee, lazima watoto wako wataishi. Hayo majali inakamatwa, hiyo majali inakamatwa. Eti kuna watu wakishika mimba inafika miezi 3 watoto wanatoka ndani ya tumbo. Natangaza mchana wa leo, hiyo roho inakamatwa, hiyo roho inakamatwa katika jina la Yesu. Hakuna mateso tena mama. Yaani unaishi tu kwa uoga, unaishi kwa uoga, hiyo uoga inaondoka.
Katika jina la Yesu. Mahali mimi nimezaliwa, kuna watu wanaogopanga wale watu wanatupanga uchawi na macho. Mlango wangu msura, unaogopa watu walio na uchawi ya macho. Unaficha mtoto wasione mtoto wangu, wanaweza wakamroga. Leo haina mamlaka, itawarudia. Wanaofanya uchawi, uchawi itawarudia. Walioenda kwa waganga, uganga utawarudia. Lazima ukuwe. Alikuwa na nyungu ya uchawi, akileta pombe inaitwa chang'aa, anaenda ndani ya nyungu ya uchawi, anaanza kuita majina ya watu. Alikuwa na majina ya watu kwa laini, anaanza kusema kafuna, anasema marumbano, nimeleta pombe. Mahali huyo mtu wako, roho ya ulevi inainuka, anaenda anaiba ili aenda kunywe pombe kwa ule mama, kumbe ajui ni uchawi anaitiwa ndani. Nisikilize mpendwa, kuna roho ya ulevi leo inalipuka, inalipuka mjuu. Roho ya ulevi inalipuka, roho ya uhalifu inalipuka. Hati mtu hawezi tembea, hata mataa zikiwa hivi lazima upigwe ngeta. Hiyo roho inalipuka, inachomeka leo, hatuogopi. Roho ya Gaza leo inachomeka, inasambaratika, inasambaratika. Sema isambaratike. Yaani inafika wakati hata polisi anaweza ogopa kuja kushika mtu, maana anajulikana yeye ndiye anaongoza kikundi cha wahalifu. Kuna polisi mbinguni anaitwa Yesu, atawakamata, atawakamata, atawakamata. Lazima watu wa Kayole watembee wakiwa na uhuru, watembee wakiwa na ujasiri. Ukishika simu kwa mkono unaogopa itaibiwa, hiyo roho inakamatwa katika ulimwengu wa roho. Leo inakamatwa, leo inakamatwa, leo inakamatwa. Sema inakamatwa, sema inakamatwa. Yaani ukitokea pale kwa chief before ufike hapa unashangaa ama nitapigwa ngeta. Yaani watu wamejiweka laini, wanangoja tu vya buerere. Natangaza roho ya Mungu atawakamata. Bible inaniambia hivi, kuna jamaa alikuwa anaitwa Sauli. Sauli kabla hajabadilishwa akue, kabla Sauli hajabadilishwa akuwe Paulo, Bible inasema alikuwa anaenda Dameski ili kufunga Wakristo. Wakati Sauli alipokuwa barabarani akienda, Bible inaniambia ya kwamba na nuru ikamulika. Bible inasema Sauli akasema, ni nani wewe? Bible inasema sauti ikamwambia Sauli, ni mimi Yesu unayetesa. Natangaza roho ya Sauli mjuu, lazima leo inakamatwa, lazima leo inakamatwa. Maroho zinazofunga Wakristo lazima leo zinaondoka, lazima leo zinaondoka. Ninakumbuka siku moja nilikuwa nimeenda kule Western kuhubiri, nikawa nimealikwa niende nihubiri kwa matanga. Mzee mmoja kijana yake alikuwa amekufa, nikaambiwa niende nihubiri kwa matanga, nami nikawa nimesimama usiku kule Western. Kuna kitu tunaitanga disco matanga, yani wanakuja kwa matanga wanaweka maredio akicheza, na mimi nahubiri. Kumbe kuna vijana wamejieka na mapanga, wanasema yule mchungaji akimaliza tunamalizana na yeye. Nami Roho wa Mungu amenipea ujumbe, akawa ameniambia hubiri ujumbe wa Petero. Petero akatoa upanga akachonga mtu sikio, sikio ikaanguka. Yesu akachukua upanga akamwambia Petero, rudisha upanga. Nami niko kwenye matanga ninahubiri nikiambia vijana, Yesu anasema rudisha upanga, anasema rudisha upanga. Nataka niambie Kayole, rudisha upanga, rudisha upanga, maana itakumaliza. Rudisha kisu, maana itakumaliza wewe mwenyewe.
Yesu akaambia Petero, rudisha upanga. Ninaambia watu wanaotumia uovu na ushirikina, achana na ushirikina, maana itakumaliza. Sijawahi ona mchawi ambaye amenawiri, sijawahi ona mchawi ambaye amebarikiwa. Wachawi wote ni maskini hohehahe, hawawezi wakabarikiwa. Utafunga mtoto wa mwenyewe wa jirani yako na wewe ubarikiwe, nani akubariki? Yesu ndiye mwenye kwa miguu. Yesu anasema hiyo ni uchawi, itaondoka. Hayo magonjwa ya migongo itaondoka, kila majini na mapepo zitaondoka. Yesu akasema toeni bure, maana mlipewa bure. Anasema njoo upone bure, mama njoo upone bure. Lazaro alifufuliwa bure, Lazaro alipona bure, Lazaro alitembea bure. Mungu anasema njoo, njoo, njoo. Simama kwa miguu zako. Kama unasikia sauti yangu, simama kwa miguu zako. Tunataka tuombe ili nikuachilie uende katika jina la Yesu Kristo. Simama kwa miguu zako. Tayari mimi nimemaliza kuhubiri. Nataka niombee tu maisha yako. Ninakumbuka mama yangu aliyenizaa. Siku moja alikuwa mgonjwa, akilala kwa kitanda, anasema jamani, mmeniweka juu ya chuma. Yani alikuwa hatembei. Kumbe kulikuwa na mjirani yetu, alikuwa yani bibi ama ni nyanya, yani nyanya ndugu baba mume wake na babu yangu walikuwa ni mandugu. Kumbe ameenda kuchukua uchawi, halafu yali waruke lihutu, yani amevuka msekobe, halafu waruke njoha, amevuka nyoka, halafu amechukua makaratasi ya watoto, amechukua matope ya mashamba, amechukua nywele za watu, ameenda ameweka ndani ya ile uchawi, ndani ya ile nyungu. Hiyo siku wakati Mungu aliponifunulia, nikaenda kwa maombi siku 3 ya kufunga na kuomba. Nikaambia Mungu, nataka anayefanya uchawi akuwe kipofu na akuwe kiwete. Siku moja huyo nyanya mzee rafiki yake alikufa, wakatoka wanaenda kwa matanga. Alipofika kwa matanga akawa kipofu, hawezi akaona. Yani kumbe uchawi ilimgeuka. Si basi wachawi uchawi wao iwageuke, wanaotumia majini iwageuke, wanaotumia uganga iwageuke. Ina uwezekano inaweza ikawageuka. Piga Yesu shangwe na vigelegele. Leo nataka Mungu akufungue. Nataka Mungu akuonekanie mama. Siku moja tu mama mmoja alichukuana na marafiki zake, anawasindikisha kwa matanga. Kule Western mtu akisindikishwa kwa matanga anakuanga na kitu tunaita shimbwero, yani iko na unga ndani, alafu kuku, alafu kuni, wanasindikishana kwa matanga. Kumbe kwenye ile umati kuna mama mmoja alikuwa ameapa ndani ya roho yake, huyu mama lazima nitamuua kwa sababu anakuwa adui yangu. Walipofika pale walikuwa naenda kwa matanga, yule mama ambaye alikuwa na adui wake hiyo kikundi akawa anasema, jamani, mimi natumianga special tea, chai isiyokuwa na majani, chai isiyokuwa na sukari, ni chai ambayo ni maziwa tu nylon. Wakaenda wakamtengenezea chai special tea. Kumbe walienda mahali waliosha maiti, wakachukua maji waliosha maiti, wakaenda wakampikia chai. Mama alipokunywa chai, ulimi ikaanza kuoza, koromeo ikaanza kuoza. Kumbe ni roho ya mauti. Natangaza mchana wa leo, haijalishi ni nini kinakutesa, lazima leo kitaondoka. Kila uchawi itaondoka. Watu wanaotanga tu watu waliokufa, wewe unaotanga watu waliokufa, unaotanga tu ukienda makaburini, unaotanga tu manyoka, unaotanga tu umerudi Oshago, eti unalima kwa mashamba. Natangaza leo hizo ndoto zitakuachilia, sio tafadhali, zitakuachilia by force by fire. Umejaribu kila biashara haijawahi penya, umejaribu kila kazi haijawahi penya. Yesu anasema njoo akusaidie. Hata mimi mnayeona huyu, sio eti nilizaliwa kama ninahubiri. Mungu alinionekania, na ninakwambia leo atakuonekania.
Kama unahitaji kuambiwa mambo ya kwako, njoo, Yesu atafunua. Ako na uwezo, ako na uwezo, ako na uwezo.
Oh Jesus. Simwache nimalizie hapo. Naweza hubiri mpaka kesho. Na mimi nikianza kuhubiri watu waendangi. Maana injili inakuanga tamu sana. Ah, Yesu ni mtamu. Yesu ni mzuri mpendwa. Nataka ushike jirani yako mkono. Kama unampenda mshike tu mkono kwa jina la Yesu. Haleluya. Nataka tusonge tu karibu, nataka niombe tuweze kuenda. Wale walio kule mbali na wakaribisha tu. Asante, Bwana wabariki mnapokuja. Bwana wabariki. Wale wamesimama mbele na waomba kujeni tu tuombe pamoja. Maombi ni mzuri, njoo tu. Wale wako upande huu naomba njoo tuombe pamoja. Asante kwa nyinyi mnaokuja. Bwana wabariki sana. Yesu awabariki maisha yenu. Oh, pigia wale wapendwa makofi wanapokuja katika jina la Yesu. Ukiwa juu ya ploti, shuka tuombe pamoja. Ni nani ajuae? Ni nani ajuae? Wewe ndio umefanya tukuje mahali hapa. Ni nani ajuae jamani? Ninaona wafanyabiashara wakubwa mahali hapa, lakini mikono zao zimefungwa, miguu zao zimefungwa. Natangaza, aliyefunga maisha yako anaachilia, aliyefunga ndoa yako anaachilia, aliyefunga watoto wako anaachilia. Ninakumbuka siku moja maisha yangu ilikuwa ndani ya nyungu ya uchawi. Nilipoanza shule class 1 nilikuwa mwerevu, class 2 mwerevu, class 4 mwerevu, class 6 mwerevu. Nilipofika class 7 maisha ikaenda mrama, nikawa naanguka mtihani. Mwalimu akasema hapana, huyu Titus mpaka apewe mtihani tena arudie, anakuanga mwerevu sana. Kumbe alichukua vitabu zangu wakati ndani ya uchawi, ndiposa nikaanza kuongoza kutoka nyuma. Wakati niliokoka, wacha nikuibie siri, mimi niliachia class 8, baadaye sikuendelea, lakini wakati Mungu alinifungua nilienda form 4 nikasoma miezi 6. Niliposoma miezi 6 nikafanya vizuri. Kumbe kuna watu wamefungwa, kumbe ni uchawi. Leo itaondoka, leo itaondoka, sema itaondoka.
Oh, Mungu atakuponya leo. Mungu atakuinua leo mama. Oh my God, naona watu wakifunguliwa hapa. Naona watu wakifunguliwa mahali hapa. Ninaona ndoto chafu zikiondoka. Ninaona mateso ikiondoka. Oh my God, ninaona roho ya uoga ikiondoka. Eti unaogopa kuanzisha biashara, maana ulianzisha kitambo ikaanguka. Baada ya maombi enda uanzishe. Itanawiri, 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 itanawiri. Sema nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa.
Oh my God. Simba nyakamidwo. Simba nyakamidwo. Simba nyakamidwo.
Roho Mungu anaenda kutembea mahali hapa. Kiwanja kimetekwa nyara na Roho Mtakatifu leo.
Oh my God. Oh my Jesus. Oh, Simba nyakamidwo. Simba nyakamidwo. Simba nyakamidwo. Simba nyakamidwo. Winjore tingi malo, winjore atingi malo. Oh, atingi malo winjo. Oh Baba, winjore Baba, tingi malo Baba. Oh Baba, Baba, tingi malo, atingi malo.
Walichukua nywele yako, walichukua makaratasi ya shule, walichukua nda mahali ulikanyaga, wakachukua matope ya miguu, wakafunga mara 7, wakisema hata ukienda Nairobi hautawahi barikiwa, wakisema ukifanya kazi hautawahi jenga. Leo Roho Mungu anachafua, anapiga radi, anapiga leo, anapiga leo, anapiga leo. Yeyote aliyechukua vitu zako Peleka ndani ya uchawi, leo zinachomeka, leo zinachomeka. Bible inasema walipochukua sanduku la agano walipeleka ndani ya nyumba ya Dagoni. Dagoni alikuwa ni mungu wa Wafilisti. Walipoamka asubuhi walikuta Dagoni ameanguka. Natangaza mchana wa leo, yeyote ambaye amehusika na kuharibu maisha yako, mara ya kwanza analipuka, mara ya pili analipuka, mara ya tatu analipuka.
Naenda kutembea mahali hapa. Kiwanja kimetekwa nyara na Roho Mtakatifu leo. Oh my God. Oh my Jesus. Oh, Simba Nyakamido. Simba Nyakamido. Simba Nyakamido. Simba Nyakamido. Winjore. Tingi malo, winjore. Atingi malo. Oh, atingi malo, winjo. Oh Baba. Winjore Baba. Tingi malo Baba. Oh Baba, Baba. Tingi malo. Atingi malo.
Walichukua nywele yako, walichukua makaratasi ya shule, walichukua nda mahali ulikanyaga, wakachukua matope ya miguu, wakafunga mara saba, wakisema hata ukienda Nairobi hautawahi barikiwa, wakisema ukifanya kazi hautawahi jenga. Leo Roho Mungu anachafua, anapiga radi, anapiga leo, anapiga leo, anapiga leo. Yeyote aliyechukua vitu zako akapeleka ndani ya uchawi, leo zinachomeka, leo zinachomeka. Bible inasema walipochukua sanduku la agano walipeleka ndani ya nyumba ya Dagoni. Dagoni alikuwa ni mungu wa Wafilisti. Walipoamka asubuhi walikuta Dagoni ameanguka. Natangaza mchana wa leo, yeyote ambaye amehusika na kuharibu maisha yako, mara ya kwanza analipuka, mara ya pili analipuka, mara ya tatu analipuka, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba.
Nataka uchukue hatua nyingine mbele hivi. Songa mbele hatua nyingine. Asante Bwana. Thank you. Thank you so much. Songa mbele ya speaker, simu isonge huko nyuma. Songa mbele ya speaker. Nataka niombe. Songa hapa mbele. I want to pray now. Songa hapa mbele. Kila mtu songa, uinue tu mikono zako juu. Nataka nikuombee, nikuachilie uende. Oh my God. Oh Baba. Yesu wangu. Asante Bwana, asante kwa hizi. Asante kwa maisha yako, asante kwa maisha yako. Asante.
Siku moja nilikuwa nahubiri Zambia, Lusaka, na kulikuwa na mama mmoja, mume wake alikuwa anakaa Malawi na amekuja Zambia kwa mkutano, na mume wake alikuwa amefura miguu, wamepeleka hospitali hawajawahi ona tofauti, kumbe ni uchawi imefanya miguu zimefura. Walichukua matope ya miguu, kumbe hata uchawi iko Zambia, sio eti ni Kenya peke yake, hata hapa Tanzania wengine wanaenda Tanzania kutafuta uchawi. Natangaza yeyote anayekuroga na anaenda Tanzania, akienda hatarudi. Natangaza hatarudi. Maisha yako lazima leo Bwana akubadilishe, lazima Mungu akubadilishe. Oh, thank you Lord.
Simba Nyakamido. Simba Nyakamido. Tuinamishe vichwa vyetu chini. Kwa mahali pale unasema, mtumishi wa Mungu, ninaomba nimjaribu huyo Yesu kwa maisha yangu. Nimekuwa nikisimama narudi nyuma. Nikisimama baada ya miezi miwili nakuta tu nimerudi nyuma. Leo nataka nijaribu Yesu anisaidie. Oh, thank you Jesus. Inua mkono wako juu. Usiogope, usiogope. Asante kwa hizo mikono. Thank you so much. Songa tu hapa, nataka nikuombee. Songa tu hapa. Asante kwa hizo mikono. Songa tu. Songa tu mama, njoo. Songa, songa mbele. Thank you, thank you so much.
Simba nyaka midwo.
Simba Nyakamido,
Simba nyaka midwo.
Simba Nyakamido,
Nataka urudie nyuma yangu. Sema Bwana Yesu. Inua mkono wako juu vizuri. Sema Bwana Yesu, siku ya leo ninaokoka kuamini. Futa majina yangu kwa kitabu cha watenda dhambi na ukayaandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na kuamini. Amen. Inua mkono zako tu, nataka nikuombee.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa hao wapendwa wamerudia nyuma ili ombi la wokovu. Ninaomba Bwana ukaweze kuwasaidia leo. Ninavunja kila laana kwa maisha yao. Ninavunja kila uchawi kwa maisha yao. Roho Mungu wasaidie. Roho Mungu wainue. Roho Mungu wabadilishe. Wengine wao ni wafanyabiashara, wengine wao wako kwa ndoa na ndoa zao zina misukosuko. Wengine wao Bwana wako na watoto na watoto wanawasumbua. Naomba wasaidie leo Jehova, wasaidie maana unaweza. Katika jina la Yesu
ninaomba nikiamini. Sasa kama wewe ni mgonjwa, baki tu hapo. Nataka niombee wale ambao ni wagonjwa. Kwa hapo wewe ni mgonjwa, tumbo inakusumbua, kifua, unanyongwa usiku na mapepo, unaota ndoto chafu. Songa tu hapa mbele, nataka nikuombee.
Simba Nyakamido,
Thank you so much. Thank you. Yes, Simba Nyakamido.
Simba Nyakamido,
Simba Yesu. Asante Bwana. Mungu anaenda kuwasaidia leo. Kuna mapepo zinaenda kulipuka zikiwaachilia leo. Shalalalalabagantalalaba. Funga macho yako na uinue mikono zako juu. Simba. Yes, Lord. Oh yes, Lord. Thank you, Lord.
Baba, katika jina la Yesu ninatangaza kila uchawi na kila mikataba ambayo inafunga you my Father, ianze kuchomeka, ianze kuchomeka, imwachilie leo. Nakamata hii maroho, nakamata uchawi, ndio hiyo inakomeka, ndio hiyo inachomeka, inachomeka, inamwachilia. La kasa kadara, la ba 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 ba, la ba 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 ba. Leo naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Hizo maroho zinamwachilia, hizo maroho zinamwachilia. Ndoto chafu leo zinaenda, leo zinaenda, leo zinaenda. Achia maisha yao, achia kuanzia leo, achia kuanzia leo. Yakala maganta, yakala labaga, yantalabaganta, yantelebosanta. Kila maroho anza kuchomeka, anza kuchomeka, achia maisha yao. Inua mikono zako juu.
Simba Nyakamido,
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Inua mikono zako juu. Roho Mungu anaenda kutembea leo. Kuna uchawi inakamatwa, kuna uchawi inakamatwa, kuna majini inakamatwa, magonjwa inakamatwa. Roho Mungu anatembea. Baba, naachilia roho wako aanze kutembea sasa. Roho wako anatembea. Fungua watu Bwana, fungua maisha yao, fungua maisha yao. Ndio hiyo Roho Mungu anatembea, fungua maisha yao. Yakala maganta, yantalalabaga, yantalalala. Ndio hiyo sasa inamwachilia, inamwachilia. Na kamata hizi maroho, roho za mauti, anza kuchomeka, anza kuchomeka, achia maisha yake. Roho za mauti leo nakamata, leo nakamata. Walipanga matanga kwa maisha yao, leo nakamata hiyo roho ya matanga, chomeka enda, chomeka enda, achia maisha yao.
Simba Nyakamido,
Ndio hiyo, ndio hiyo inamwachilia.
Simba Nyakamido,
Shalalalalalabagantalalala. Shantalalalabagantalalaga.
Simba Nyakamido,
Yekelelelebezantalalala.
Simba
Yakalalalalabagantelebiga. Yakalalalalabozaya. Yantalalalabaga.
Baba, ninaachilia moto leo. Ninakamata hizi maroho, inakamata uchawi leo, inakamatwa. Wewe nyoka wa zamani leo nakuchapa na radi, inakuchapa na radi. Mlifungia maisha yake ndani ya nyoka, leo naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire. Ndio hiyo leo anafunguliwa, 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 anafunguliwa. Mshike tafadhali, anafunguliwa, anafunguliwa. Kila mapepo chomeka enda, chomeka enda, chomeka enda, chomeka enda. Achia maisha yake, achia maisha yake. Hiyo ni fire, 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 hiyo ni Fire. Yakatana maga, yakalala baga.
Yeye Simba Kamido.
Baba, naachilia moto leo, naachilia fire, naachilia moto, naachia moto, achia maisha yake.
Oh, Simba Kamido.
Hiyo ni fire, hiyo ni fire. Yakalala, achia mamlaka, mamlaka, chomeka enda, chomeka enda, chomeka enda, chomeka enda, achia maisha yake.
Yes, Simba Kamido. Ina yeye Simba Kamido.
Hiyo ni moto, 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 hiyo ni fire, hiyo ni fire.
Oh, Kamido.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ina Simba Kamido.
Vitu zake zilizochukuliwa zikaekwa ndani ya nyungu ya uchawi, leo unaachilia moto.
Simba Kamido.
Leo unaachilia moto. Inua mikono zako juu kila mtu.
Simba Kamido.
Inua mikono zako juu kila mtu. Inua mikono zako juu kila mtu.
Simba Kamido.
Yakalala baganta. Yakalala baganta.
Ina yeye Simba Kamido.
Yakalala la la la. Yantala baganta. Rikalala bosevente.
Oh, Simba Kamido.
Yakalala bosaya. Yakalala bosaya. Yakalala basente. Inua mikono zako juu kwa jina la Yesu. Nipatie string kwa jina la Yesu. Yakalaba zente leboga. Yakalala la la. Inua mikono zako juu. Roho Mungu anaenda kupita mahali hapa. Kila aina ya mapepo, kila aina ya ndoto chafu leo zinaenda kuondoka right now. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Shakalalalabaga. Shantaralalalala. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu kwa hizi mikono, ninaachilia moto kwa hizi mikono, kila mapepo, kila uchawi leo ikamatwe, leo ikamatwe, leo ikamatwe, leo ikamatwe. Wengine nyota zao zimefungwa, leo ziachiliwe. Nyota ya biashara, nyota ya ndoa, leo iachiliwe. Ndio hiyo inaachiliwa sasa, inaachiliwa sasa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Pokea muujiza, pokea uponyaji, pokea uponyaji, pokea kazi, pokea ndoa, pokea kwa jina la Yesu. Sema I receive. Kama wewe ni mgonjwa, shika mahali wewe ni mgonjwa. Shika hapo mahali wewe ni mgonjwa. Baba, naachilia moto mahali popote wanasikia maumivu, maumivu yaondoke. Oh yes. Ndio hiyo inaondoka. Ndio hiyo inakuachilia sasa. Oh yes. Shakala la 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 la. Shanta la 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 la. Asante Bwana. Nimeng'oa kila magonjwa. Nimeng'oa kila maajali. Nimeng'oa kila vita zote katika maisha yao. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Piga Yesu makofi mazuri. Piga Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Ninaomba sana Mungu akubariki. Ninaitwa Pastor Titus. Ninakuanga na huduma wa deliverance hapa kanisani, hapa tu opposite kwa Mama Mora. Kunakuanga na huduma wa deliverance on Tuesday and on Thursday. Maybe you need prayers, come in the church. Na naamini Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda mahali pastor anasema anataka kuone kando kwa room ambayo iko na giza, shauri yako. Unaenda kwa mganga. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Niliombea mama mmoja. Huyu mama alikuwa ametafuta mtoto muda mrefu sana. Sasa alipokuja nimuombee, nikawa namuombea, ai, Roho Mungu ananiambia vunja roho za uganga kwa huyu mama. Sasa siku moja sasa alipokuja nikamuuliza, mama, ushaenda kwa mganga? Akaniambia, nishawahi. Nikamwambia, nikamuuliza mganga alikufanyia nini? Akaniambia aliniambia nitoe nguo zote na akanipaka mafuta. Nikauliza, unakubali mganga mtu akutoe manguo na wewe umeolewa? Praise the Lord. Alafu akupake mafuta mpaka huku huku. Hapana, huyo ni mchawi na ni mganga kweli. Akaniambia alimpaka na baada ya kutoka hapa akupata mtoto. Unajua, wacha nikwambie, mtu akienda kwa mganga usimlaumu. Huyo mtu anatafuta usaidizi. Akija kanisani na akose kupona, unafikiria ataenda wapi? Ataenda kwa mganga. So watu wote walienda kwa mganga wanahitaji pastor awasaidie. Hauwezi fukuza mtu kama huyo. Maana maandiko inasema Yesu alikuja kwa sababu ya watu wabaya. Yesu hakuja kwa sababu ya watu wazuri. Praise the Lord. So sisi tunataka watu ambao wameharibika, ndio Yesu atatengeneza, ndio Yesu ataokoa. Watu ambao wamejulikana ni wabaya katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sana Mungu akubariki na Mungu akuinue. Inua mikono zako juu, nataka nikutabirie baraka
katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu ninatabiri kwa hizi mikono baraka. Chochote ambacho watagusa, natangaza kitabarikiwa. Ndoa zao zibarikiwe, biashara zao zibarikiwe, familia zao zibarikiwe, mashamba zao zibarikiwe. Kama wameoa, waume zao wabarikiwe. Kama wameolewa, ndoa zao zibarikiwe. Wale hawajaoa wafungulie milango. Wanaofanya biashara ndogo ndogo wabarikiwe Bwana, wainuliwe Jehova. Ninaombea parking hii, wanaopaki magari hapa wote wabarikiwe. Wafanyi biashara mjuu wabarikiwe. Wanaofanya biashara ya maduka wabarikiwe. Wanaouza kwa vibanda wabarikiwe. Wanaouza mahali popote wabarikiwe. Na watabiria baraka. Wakilala leo hawatasumbuliwa na mapepo, hawatasumbuliwa na watu waliokufa, hawataota wamerudi shule. Ninakamata hizo maroho kuanzia siku ya leo. Bwana, ninawabariki kama mchungaji na ninaombea anga ya Kayole.